Mateta kuambiwa jamani, simu yangu inazima.
Okay, tuko live ndani ya Safari TV.
Kwenye simu yako ingia pale YouTube. Boiso.
Anarusha kule kwa namba 5. Hatari kule anapiga lakini bado. Anakuja pale vijana bado. Nje. Asante sana. Asante sana. Asante sana vijana wa Emusire. Asante sana mashabiki wa timu ya Emusire. Naona mwenzangu rasi mwenyewe. Hakuna akili timamu Luanda. Rasi mwenyewe.
Hakuna akili timamu.
Amesema mwenyewe kwa pikipiki yake. Pikipiki ulisema inaitwa taxi?
Taxi baridi.
Ameandika hakuna. Jamani kweli.
Kuna mambo.
Kuna mambo. Anakuja kule anarusha kule atuliza. Anaangalia piga hapo vijana mbale, lakini mpira unamzidi unatoka nje. Anarusha kule kwa kina, lakini katikati ya pale anatuliza kijana ambaye ni Odhiambo. Odhiambo anaangalia kule juu kabisa kule, lakini akata pale, chukua pale. Kijana Abdul kule anaangalia piga wapi? Chenga moja na anaangalia lakini anamzidi kwa nguvu. Piga chenga moja kule, piga mwili kule, taruka chini. Refa anasema ni mpira na umetende kazi. Anaangalia piga wapi kijana huyu Benedict, lakini anakataa. Analeta rojo rojo kwa Kino, lakini anakataa kata kata huyu kapteni huyu Alan. Anakuja pale kati ya tuliza. Anaangalia piga wapi? Piga chenga moja lakini anakataa. Refa anasema ni mpira wanaume. Cheza wao. Cheza ndivyo sivyo.
Lakini kufika sasa hizo sasa kufikia sasa hizo kikosi cha Mbale jamani, wanadhibiti sana ngome ya nyuma hii.
Jezi namba 15 sita huyo. Ndivyo kabisa.
Naona mabeki wanafanya kazi ambayo wanajaribu kuifanya ndio.
Kuna beki huyu, unajua beki huyu nambari 45. Juzi kule maeneo ya Bukanga alipiga goli kutoka kwa goli mpaka ndani ya goli. Huyu kwa mikiki, jezi nambari 45, Mwenyezi Mungu inaonekana miguu yake.
Ehe.
Anajiamini sana. Wanaanza pale vijana wa Emusire, anaanza pale kwake kijana Odhiambo. Anakuja mpira lakini anakata kata kata huyu.
Kule kwingine
Anachukua pale kijana huyu. Odhiambo kule lakini anakwenda pale kijana Koko kule Koko kule Koko anacheza kule lakini inakuwa ni pale ni goal kick.
Oiso, kule kwingine Kakamega, habari ambazo nazipokea sasa hivi, Musingu the Scorpions magoli 2, Kakamega 0.
Tulia.
Kule kwingine kule kwingine Kakamega kule Mumias, ndizo habari ambazo nazipokea sasa.
Kule kwingine maeneo ya Mumias kule. Nilikuwa kule jana nilikuwa kule mwenzangu, ule uwanja umefurika kuanzia jana.
Haya,
Fainali ya wanaume, fainali ya wanadada. Butere Girls kule maeneo ya Mumias moja, Mwira bado hawajapata kitu. Unajua wakati tuko hapa tunawasiliana na wenzetu pia. Anapiga kule.
shabiki
Haya, Emusire jezi nambari 9 anaitwa Ino amepata pasi ya hakika kutoka kwa kijana Koko. Habibu Koko. Mwenzangu Iso, mashabiki, tafadhali mashabiki msiingie kwa uwanja. Anaita bwana Ino achukua pale kijana Odhiambo. Anaweka huku shambulizi shtukizi, anakuja kule hatari, goalkeeper anachukua.
Mwite nani goalkeeper huyu mwenzangu?
Kijana huyu naarifiwa ya kwamba ni kijana yule aliye katika ile grade 10.
Kulia kule anakimbilia jezi nambari 15 bila mafanikio. Wanaanza tena mna nyumbani, miguso na migao, chenga anajitokeza wangu wangu, anacheza vizuri sana. Beki ule kulia wa timu ya Emusire, jezi nambari 15, anasema hapa afadhali pige chenga lakini usiende popote. Na mwenzangu upande wa Maikabu, ukiangalia kikosi kizima hiki cha timu hii kinamtegemea sana nahodha wao, maana umeona ulitaja tu yale ambayo aliweza kufanya kule Bukanga na tunaona anavyofanya. Ni nini Emusire watafanya ili wazuie ikabu kama hizi?
Itabidi wamakinike sana viungo za kati timu zote mbili. Utapata kwamba vijana wa viungo za kati kutoka kwao na kuingia kwao, wanakuja pale kijana huyu ambao ni jezi la Alan, anachukua kule Alan, anapiga kule beki pale ukamata. Mwenzangu, chukua twende kazi umalizie dako dakika kwanza.
Anakuja beki kulia kule mwana Emusire anaangalia iko wapi jezi nambari 15, piga kati anatiririka anakubali
Okoko
jezi nambari 10
anaitwa Okoko.
akapiga kanzu, akapiga kanzu, akala chenga, wenzetu wakasema nini? Hapo kuna masia penalti, penalti hapa. Kumbuka matangazo haya yanapeperushwa.
Bwana Malenya chairman wa NAT, tulia. Unajua wakati nilikuwa nalalamika upande wa maji, Bwana Malenya ako mahali papa akasema, wanangu usijali, upande wa nati kule si kubaya, mwenzangu maji utapata sana. Anakuja pale kijana yule kule, anajipeleka kule.
Beki kauli inaashiria ati offside.
Mwenzangu.
Wagusa limejaa. Bao limejaa. Na goalkeeper yule alikuwa amerudishwa mchezoni. Ni ile tu wale mabeki walilala.
Hawakuchangamka.
Mabeki waliweza kulala kidogo.
Mwenzangu, mimi nikukumbusha kitu kimoja. Hapo jana huyu goalkeeper
Unajua mabeki hawaelewi.
huyu goalkeeper huyu hapo jana alimnyamazisha Mwanaibwale. Na ikamfanya Mwanaibwale afanye nini? Akarudi nyumbani. Vivyo hivyo
Kwa hiyo
Unajua wakati ilikuwa rebound na beki aka
mambo haya hapa.
Kwanza cha pili alijaribu kuzungusha, anaangalia kwa wapi, lakini tena wanaanza upya, wanakuja mbali, zungusha mtu pembezoni kule, wanaanza tena kupanda pembezoni, geuza, wanamimina katikati mwa uwanja, gamba la kifua linakubali, wakijaribu kuangalia kwa wapi, kichwa kinaita, tazama, wanakuja potelea kote, wanapiga lakini kitu kinakataa, wanakuja tena nguvu mpya, piga potelea kote, Peter Mazembe anafanya masi ya goalkeeper anadokeza na daka, anasema chakula changu.
Mbaya lakini tabia si sura mbaya mwenyewe, lakini tabia si mbaya. Lakini sasa ukiona kikombe nje ni kichafu, ndani ni kisafi. Kikombe nje ni kichafu, ndani ni kisafi. Hivi sasa kama umeshindwa kuunda nje ya sura yako,
Vijana wa Emusire
Msire wanapachika wavuni vijana wa Emusire bao la nne.
Kabla hata goli hilo halijafungwa, Bashiri ya kwamba Emusire Stars
Arocho sio mchawi, Arocho sio mganga,
Mtu pia si
mtafutie
We want you people to take this national championship through that point. Makofi kwa Emusire Boys. Thank you so much for the presentation and the awards.
Na kwa ajili ya kutupa burudani tangia Jumatano imekuwa ni burudani babu kubwa.
We planned for this for a very long time. But tactically game ya leo tulijua what we were expecting.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema na afya nzuri ya kuweza kuhudhuria michuano hii.
They have good dead ball situation. They have good dead ball situation fellas, na pia ni wazuri kwa flanks.
Kwa niaba ya kamati andalizi, wale ambao wako hapa tafadhali simameni tu.
Possession wana keep. So sisi pia tukaamua to keep possession, but transition yetu ilikuwa quick na tukawa punish from quick transition.
Wale wanakamati andalizi, executive members of the Vihiga County Secondary School Sports Association, tafadhali wake up mahali ambapo mpo.
Tumejitayarisha kwenda Bungoma.
Executive members, kuna Madam Joyce Tumetolewa kwa penalty shootouts.
Last time tulikuwa semi-finals,
We are not going to be underdogs this time round.
Kuna Madam Nancy, kuna Elfas Ndoni hapa, kuna Linda Shimisi, kuna Barasa, alafu kuna ndugu Oriet, wengine nadhani wako hapa hapa na kule wanashughulikia kwa sababu ya.
This is the third time we are in the region and we are going to compete for the county. We are sure that our target is to play the finals and whatever may come, we win this region's trophy.
Kwa majina ni Abubakar Abdul Bakari, coach wa timu ya Mbale Boys.
Our dear students, Hasil.
Kusema kweli nashukuru tumefika hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Jamani, tukuje, wanafunzi tukuje, tunataka
Timu hii ambayo kwamba ni ya Mbale imeanza tu majuzi, imechukua takriban miaka 25 kuweza kufika kwenye county competition.
The students, you will sit this side and face the main table. Tafadhali.
Wanafunzi tuketi upande huu.
Kwa hivyo ni underdogs, lakini tunasema kwamba tunashukuru Mungu tumeweza kutoa miamba kama
Pande ule. So that
Wanafunzi tuje haraka haraka tumalize.
Nyang'ori, kama Ebwali kufika kwenye finali. Tumepigwa magoli 4, lakini tunasema kwamba tunaenda kule Bungoma, lakini tunaenda kutia bidii kabisa tuweze kuonyesha kwamba
MCA kindly box 14. Let's assemble for the closing ceremony.
Walimu tusaidieni, mtuletee wanafunzi.
tunaweza kufuzu kwenye finali ya regional za Western Province.
Tafadhali go back to school.
Kwamba tutarajie mpira mzuri. Unaona vijana wangu wanacheza tikitaka, wanapiga game nzuri safi kabisa. Kwa hivyo ni ile ilikuwa learning process, lakini nasema kwamba kule Bungoma
Asante wanakuja.
Wanafunzi tafadhali.
tutarajie kufika kwenye finali, kwa sababu vijana wangu wana ile confidence na vijana wadogo grade 10 wengi wako na ile chance bado ya kucheza mpira mzuri. Kwa hivyo narudi kwenye tufanye mazoezi ile ya ziada kuweza kuwapatia nguvu ili kwamba tuweze kurepresent timu yetu ya county pamoja na Emusire kwenye kufika kwenye finali.
Asante Emusire High School.